Klabu ya Yanga imemtambulisha rasmi au imetambulisha usajili wa kiungo mshambuliaji kutoka Zoman Football Club. Hapa anamzungumzia Celestine Ecua ambaye ana umri wa miaka 23, ambaye msimu uliopita alitumikia ASEC Mimosas kwa mkopo. Hatimaye ndoto ya mashabiki wa Yanga kuona nyota huyo akivaa jezi ya kijani na njano imekaribia kuwa halisi. Hii ilikuwa mara baada ya jana akitambulishwa rasmi majira ya saa 3 za usiku. Katika msimu wake wa mwisho akiwa na ASEC Mimosas, Ecua alionyesha kiwango cha juu kwa kufunga mabao 15 na kutoa asisti 12 katika michuano yote kwa maana ya CAF, lakini pia na mashindano ya ndani kwa maana ya Ivory Coast. Sasa ni takwimu ambazo si tu zinaashiria uwezo wake rahasha au wa kumalizia, lakini pia bali pia ubunifu wake katika kutoa pasi za mabao amekuwa ni mzuri sana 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 sana. Kinachomfanya kuwa lulu zaidi kwa Yanga ni uwezo wake wa kucheza nafasi nyingi ndani ya uwanja. Kwanza Ecua ni mchezaji anayetumia zaidi mguu wa kushoto, ana kasi, lakini pia ni mbunifu na pia kitu chake cha kipekee ana uwezo wa kucheza kama winga wa pande zote ama kiungo mshambuliaji kwa maana ya nambari 10. Aina hii ya mchezaji huwapa makocha nafasi kubwa ya mbinu tofauti kulingana na mechi wanazokutana nazo. Na ukiangalia kwa sajili ambazo wamezifanya Yanga na ukichanganya na usajili wa huyu mchezaji, basi utakubali kwamba Yanga wamepata mtu ambaye atawasaidia sana pale mbele, kwa maana Yanga wamemsajili huyu anaitwa Andy Boyeli ambaye huyu ni typical striker ambaye typical center forward. So akiwa na wachezaji kama akina Ecua, lakini pia akiwa na akina Pacome, wakati huo huo kuna akina Max Nzengeli na wachezaji wengine ambao wametambulishwa na Yanga na ambao bado hawajatambulishwa, kwa mfano kama akina Mohamed Doumbia ambaye bado hajatambulishwa, lakini pia kuna mchezaji ametambulishwa, huyu anaitwa Kouma. So Yanga bado wana wachezaji ambao ukiangalia viwango vyao ni vikubwa sana na inaridhisha kuona wanaweza kaleta mazuri sana. So jana pia kumtambulisha Ecua imekuwa ni yale yale ambayo wanaenda kuyaongeza Yanga kwenye kikosi chao. So bado mambo yanaendelea kuwa hivyo. Lakini pia ukiangalia Andy Boyeli pia huyu ni typical striker kama nilivyokuambia, ambaye ametambulishwa juzi tu na klabu ya Yanga kwa mkopo. Amekuja kwa mkopo wa msimu mmoja akitokea Sekhukhune United ya Afrika ya Kusini. Huyu akiwa na kipengele lakini pia cha kuongeza au kununuliwa kabisa mwishoni mwa mkataba kama tu atawafurahisha mabosi wa Yanga. Lakini huyu Boyeli anasifika kwa uwezo mkubwa sana wa kufumania nyavu na alijizoelea umaarufu mkubwa sana msimu wa 2022-23 akiwa na Power Dynamos ya Zambia, ambapo alitwaa pia tuzo ya mchezaji bora msimu kwa maana ya MVP. Kwanza kabla ya kutwaa hiyo tuzo alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Zambia kwa mabao 18. Huo ulikuwa ni msimu wa 22-23. So ujio wake unaongeza nguvu mpya kwenye safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga inayoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania bara na michuano ya kimataifa. So pale ataenda kuungana na Prince Mpumelelo Dube ambaye ndo alikuwa anashikilia hiyo nafasi, japo ye Dube sio pase center forward. So huyu ataenda kumsaidia hiyo kazi, lakini Dube ni mzuri sana akitokea pembeni. Wakati huo huo taarifa za Clement Mzize bado yupo Yanga, hatujapewa taarifa zingine kwamba anaweza katoka. So bado pia ataenda kusaidiana naye, ambapo wataenda kuitengeneza safu ya ushambuliaji ni jinsi gani ambavyo ikae. Sasa ukiangalia takwimu zake jinsi zilivyokaa, ukiangalia alikokuwa anacheza huko Sekhukhune United ya Afrika ya Kusini, hakuwa na kiwango kikubwa sana au bora sana. Yawezekana pia ni mazingira, kwa sababu mchezaji anaweza akapata mazingira ambayo anaweza kumkataa, lakini akihama tu akichukua mazingira mengine anakuwa ni mzuri zaidi. So tuangalie, tutaona ni jinsi gani ambavyo anaweza kakop na hali ya hewa ya Tanzania na ni jinsi gani ambavyo anaweza kaja kuwasaidia wananchi kwa ubora wake wa takwimu tunavyoziona. Sasa wanamichezo na wapenzi wafuatiliaji wanaojua michezo, nikataka kujua wao wanazungumziaje swala hili au usajili huu wa Andy Boyeli. Sasa kuna huyu anaitwa Sadam Sylvester Magandula, yeye akasema nina mashaka naye. Lakini mwingine naye huyu anaitwa Mzaramu OG, yeye akasema hizo sifa zake zingekuwa ni bora msingepewa kwa mkopo. Mwishoni akamaliza neno ambalo sio zuri. Lakini mwingine anaitwa Joseph Samueli akasema Kambole part 2. So hao ndo wale ambao wamejaribu kutoa yale ambayo wao wanahisi kwa mchezaji au wanaweza kazungumzia au ni maoni yao juu ya mchezaji huyo. Lakini mimi nataka nikukumbushe kidogo nyuma, nikurudishe nyuma kidogo, ili ni jinsi gani ambavyo unaweza uka connect dot afu kaona huyu ni mchezaji wa namna gani. Naamini utakuwa na kumbukumbu sana kipindi cha 2021 22, kipindi ambacho Yanga walimsajili Fiston Kalala Mayele, lakini kipindi hicho hicho wakawa wamemrudisha Makambo, kwa maana ya Heritier Ebeneza Makambo, ambaye kipindi cha nyuma msimu wa 2018-19 alifanya makubwa sana akiwa na Yanga kabla hajatoka. Sasa aliporudi wengi walimpa priority kubwa sana Makambo Ebeneza kuja kufanya vizuri, na wakamchukulia poa Fiston Kalala Mayele kwamba anaweza akawa backup yeye mara baada ya kuanza kwa Makambo. Lakini nini ambacho kilitokea, najua wote mtakuwa na majibu. Bwana Makambo alishindwa kabisa kabisa kuperform na alishindwa kumbeat Fiston Kalala Mayele kiasi ambacho Mayele akawa mfalme mpaka anaondoka Yanga, jina lake linaimbwa kwa ukubwa. So hiki ndo ambacho mimi nakuja kukiona kwa huyu Andy Boyeli. Ndio yawezekana ndio huko alikoenda Afrika Kusini amefeli, lakini kufeli kwake haimaanishi kwamba sio mchezaji mzuri, kwa sababu miaka ya nyuma 2022 23 tu ambapo alikuwa anacheza na Power Dynamo, wote tunaona alikuwa ni MVP, lakini pia mfungaji bora akiwa na magoli 18. So haiwezi ikawa tu labda ikawa fluke, hapana. Mi naamini ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akawapa Yanga kile ambacho wanakihitaji, lakini muda ndo utakaoongea. So sisi tusubirie, kwa sababu muda siku zote ndo msema ukweli. So kile ambacho atakuja kuonyesha wananchi tutakiona, tutaona ni jinsi gani ambavyo anaweza akaja kuwasaidia wananchi, au ndo yale yale ambayo wengi wanayazungumza kwamba huenda labda akawa amefeli alikotoka, so huku pia amekuja tu kama scraper. Japo mimi siamini, kwa sababu unajua jicho la kusajili la Yanga sometimes ndiyo sawa kuna kukosea, lakini wako makini sana, na asilimia kubwa wanawachukuaga wachezaji ambao hawana majina sana au wazungumzi sana, lakini wanakuja kufanya makubwa. Ndo yale yale akina Mayele. Mayele huko alikokuwa alikotolewa, aliletwa Yanga pia kwa mkopo hivi hivi kama ambavyo amekuja huyu mchezaji, lakini kilichotokea ni historia, ambapo Mayele sasa hivi anakipiga Pyramids huko, amekuwa ni lulu na ni mchezaji tegemezi huko Pyramids. So bado hata huyu mchezaji mi namuona mbali, kama tu kile ambacho nakiona kwenye miguu yake anaweza akakifanyia kazi.